Swift Media.
Yo yo, mambo vipi? Karibu tena hapa Swift Media. My name is MJK and I'm back with another video ambayo inahusu story ambazo ziko kwa mitandao sasa hivi. What's popping yo ni His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta and a creative guy from Kiambu by the name Meshak Otieno. Meshak Otieno, he is a creative guy. Meshak Otieno amekuwa akitengeneza vitanda za hosi akiuzia mahospitali na wananunua. Kitanda moja alikuwa anauza, acha nitafute pen, ndio hii pen. Kitanda moja alikuwa anauza 65,000. So through the creativity na msetu mmoja wa news akaenda akamuinterview, akaona na duka zifiti. President akamwambia anataka vitanda 500. 500. 500, kitanda moja ni 65,000. 65,000. Kwa hivyo inamaanisha ukieka 65,000 time 65,000, no, yeah, 65,000 times 500, hiyo ni 32,500,000. Oh my goodness, kuna watu wanasherehekea saa hii kukiwa na corona. Nakwambia kuna watu wanaimba bash, eh? Anasikia fiti sana manze, lakini kwa sababu ya bidii yake na creativity, he is just a young boy mwenye anajitahidi tu na amedo hii stuff. That is so good my manze, hata sijui niseme aje. This guy ako fiti, naweza sema amedo fiti sana. So manze, vijana wenye tuko hapa manze, tuangalie hizi vitu. Ukiwa na kitu unataka kudo, usifiche, do it. You never know who's watching. You never know kama Obama anaona, you never know kama Trump anaona, you never know kama Magufuli anaona, you never know kama Raila anaona baba, you never know kama CEO wa Safaricom anaona. You never know who's watching. Wasanii pia, you never know who's watching you performing, you never know who's watching your music. Maybe Cardi B ana watch akwambia, "Ah, this guy, huyu msee, this girl, huyu msee ni mdeadly, nataka kupiga naye collab." You never know who's watching. So do whatever you feel like this inaweza create njia kwangu, au this is what I feel like doing. Hata mimi nikifanya hivi, I never know who's watching. Maybe CEO wa Nation Media na watch, maybe CEO wa Nation Media na watch, maybe CEO wa Standard au Media Max ana watch, aniambie ni aje MJK, kuja hapa utufanyie hivi. By the way, I'm a musician, check out my music. So guys, I can say do whatever you feel like. God ameni bless nifanye hii kitu. You never know who's watching. Na bahati yako hujui kesho kutaamka aje. Now this guy amepata hiyo tenda ya kutengeneza vitanda 500 za mahospitali na president akaamua hayo. So una imagine huyu msee amepata 32 million 500,000, eh? Yaani hata sijui niseme aje. Huyu msee biashara yake sasa inaonyesha na hiyo akili alikuwa nayo ya kutengeneza hizo vitanda, hivyo ndivyo bahati yake imempata. Unaona? Hivyo ndivyo Mungu hukam. So I can say president amedufiti. President, mi nakusalute sana, umedufiti. Wasee wa jua kali wamekuwa hawajitokezi for long, but saa hizi wamejitokeza na wameamua kujitahidi kufanya kitu yenye wana feel manzi, tunahitaji kuleta unga kwa meza zetu. When I do and you can see wana inspire vijana wengi kufanya kitu yenye wanaweza do. So I can say this guy amedufiti sana. Meshak Otieno, I salute you manze, umedufiti sana and God bless you. So unaona vile sasa mahospitali at least vitu zingine sasa tuache kuendea nje zifanyike hapa Kenya. Saa hizi vitanda zitakuwa zinatoka Kiambu. Imagine vitanda zinatoka Kiambu kwa kampuni ya Meshak Otieno. It's good. I can say, mi hata sijui niseme aje, but amedufiti sana. Congratulations to him and I keep doing na endelee kufanya vitu zenye zitamsaidia kwa maisha yake. So my name is MJK. Follow me on Instagram and Twitter and also on Facebook at MJK Kenya. Also follow Swift Media katika mitandao yote at Swift Media KE. Until the next video, my name is MJK. Bye bye.